Kilichowakuta hawa ndugu zetu. Umeelewa? Sasa hiyo ni kwa upande wa wachezaji. Niliwahi kusema ligi yetu ya Tanzania si kila mchezaji mzuri anaweza kuicheza, ina watu wake. Ndio maana Okwi anaondoka, akirudi anacheza.
Bado star.
Kuna watu wengine hapa wakicheza, wakiondoka, wakirudi hamna kitu. Umeelewa? Na kuna wengine wanakuja na ubora wao, lakini mwisho wa siku wanafanyaje? Wanashindwa kucheza kwenye mpira wetu wa Tanzania kwa sababu ni mpira ambao una mazingira yake mpaka wewe ukukubali. Sasa Chama na Miquissone mpira ulishawakubali wa Tanzania. Sio umeelewa?
Kama ni Kama ni Onziema
Kama ni Onziema ulimkubali na wengine, umeelewa? Hatuwezi kuwataja wote. Sasa watu kama wale hawa mabosi zao wanatakiwa wa maintain hilo la kwanza. Sasa umeenda kuwatoa wale, umeleta mbadala, sio Sako Banda, sio na Kanuti. Sawa, ni wachezaji wazuri, lakini hata Yanga ishawahi kuleta wachezaji wazuri pia hawakufanya vizuri. Kwa hiyo lazima pia una take risk kwamba nawaleta mawili wanaweza kaperform au wakashindwa kuperform, na ndio maana unaona Simba ina struggle hasa eneo la kati.
Au
Unaona akina Dilunga sio akina Mzamiru wanaanza kusifiwa.
Sasa hivi wakiingia.
Umeelewa? Wanaanza akiingia wale, kwani una watu wale hapo? Umemsikia Mwenda, ingiza watoto. Yaani Mzamiru leo anaonekana mtoto. Umeelewa sio? Wanaonekana watoto kwa sababu hawajatumika muda mrefu na wapo muda mrefu na hawajazeeka, lakini kiuhalisia kama wangekuwepo akina Chama wasingehitajika akina Mzamiru au akina nani, akina Dilunga. Lakini kwa sababu hawa walioletwa bado mpira wetu haujawakubali. Sasa unawauzaje wale? Hilo la kwanza.